Again.
Hi again.
Mimi naishi hapa Nairobi Ongwaro Green Farm.
Yes.
Saa hii niko mjamzito miezi 7.
Heko.
Mjombake bwanangu alikuja kututembelea. Nyumba tunayokaa ni ndogo sana. Maji anaoga mtungi mmoja. Kufua longi tu na shati ni mitungi miwili. Kwa nyumba hatoki. Nataka hata kubadilisha nguo nashindwa. Hataki mboga, chai ya strungi yani ya black hataki. Mi najua poketi ya bwanangu. Navumilia hivyo na siku zinasonga. Nifanye nini jamani?
Mwanamume anatia aibu.
Ni mjomba.
Huyu mjomba huyu. Huyu mjomba anatia aibu sana. Hekima ya mjomba iko wapi? Dada amejieleza nyumba ni ndogo sana. Mwenyewe ni mjamzito. Unaelewa mtu akiwa mjamzito venye mood zinabadilika, chakula hiki, chakula kile. Nyumba ni ndogo, maji ya kununua, mtungi mmoja uoge, mitungi miwili ufue shati na trouser. Dada, mketishe mme wako, mwelezee tu kwamba unaona amtafutie Uncle Fair arudi nyumbani. Mwambie tu baba fulani, nyumba sote tunaona ni ndogo, kesho kesho kutwa nitajaliwa kujifungua, nyumba itakuwa ndogo zaidi. Mtafutie tu Uncle Fair arudi nyumbani, na kusiwe na discussion. Msianze discussion na uncle ati utaenda ama utaenda.
Na
Yule mwanamme achukue tu fare kama baba mwenye nyumba, amwambie uncle, naomba nikupe fare uende nyumbani, tutaongea wakati tutakukaribisha tena.
huyu sijui huyu mdada hajaniambia ni wa wapi, lakini wangelikuwa wajomba wa huko kwetu. Kwanza wajomba ni watu wa kuheshimiwa sana. Wajomba wa kwetu ni watu wa kuheshimiwa. Lakini sisi husema kwamba pia wajomba wengine huwa ni visirani. Yaani lazima mbembeleze. Mjomba umwendei tu kwa kifua. So kitu ya kwanza sijui amezaliwa wapi, lakini kama ni kwetu huyu mjomba, najua alikotoka kuna ndugu za huyu, kuna dada za huyu. Huyu mumewe anafaa apigie mmoja wa sister za huyu jamaa mjomba amekuja kwake, ama brother za huyu mjomba, awaambie manzejo, ambieni nani arudi ushago.
Atoke.
Tunafinyika. Kwa sababu kijana mwenyewe akimwangalia kama ni wajomba wa kule kwetu, waambie hivi, wanaanza story. Ulimfukuza, but anyway ni tabia tu mbaya. Mjomba katalia kwa mjomba jamani.
Sana. Alafu unaona mazingira yenyewe ndio haya dada ametuelezea, ametuchorea picha kamili.
Na huyu kijana na mke mama mjamzito.
Nyumba ni ndogo.
Tusaidieni hapa. Wajomba mko wapi na mashangazi?
Nimependa ulichokisema Atea. Wanaweza wakapiga simu nyumbani, huyu atolewe kwa, lakini si atajua tu. Si atajua walisema.
Ni sawa ajue hivyo.
Atajua walisema.
Hata hawa wanajua vile watamtoa.
Or better still, mi naona pia huyu mume anaweza akamwongelesha mjomba wake kiheshima tu hivyo, akamwambia naomba uende nyumbani, aje kumwongelesha kama ako na fare na shopping.
Yes.
Atafute tu kipesa, ajifinye kabisa.
Hawa wajomba kulani mtu tu haraka haraka.
Hata kuna laana zingine hazishiki.
Wajomba.
Kuna laana zingine hazishiki.
Melody wajomba.
Kuna zingine hazishiki hata.
Ai we, we wacha kusema hivyo.
Kwani si ni Mungu huyu mmoja anayeona? No, God is not stupid.
We toka hapo kwa God.
Kuna laana zingine hazishiki. Jamani, msidhalilishwe na kuteswa katika jamii all in the name of mjomba atakulaani.
Sawa tu. Mjomba. Mjomba anaweza kulaani.
Laana zingine hazishiki ndugu yangu, dada yangu. Munateswa bure in the name of laana. Zingine hazishiki.
Tunataka maoni yako. Hashtag ni Jambo Kenya kwenye Twitter, SMS ni kwa 22106.